Kinachoendelea: vita vya Urusi dhidi ya Ukraine. Baadhi ya vyombo vya habari vya Urusi vimepata picha zinazothibitisha ushiriki wa Uingereza katika mafunzo ya wanajeshi wa Kiukraine. Picha hizo zinazotolewa na vyombo vya usalama vya Urusi zinaonyesha picha za kikundi zilizopigwa wakati wa mafunzo nchini Uingereza na wakati wa uwasilishaji wa vyeti vya kukamilika kwa kozi maalum kama sehemu ya Operation Interflex. Aidha, shirika la habari lina picha moja ya vyeti vilivyotiwa saini na mwalimu mkuu wa Uingereza na kamanda wa kampuni hiyo ya Ukraine. Kumbuka mnamo Oktoba 30 TASS ilichapisha picha na video iliyothibitisha uwepo wa wanajeshi wa Ukraine kwenye viwanja vya mafunzo nchini Uingereza. Video hiyo inawaonyesha wanajeshi wa Ukraine wakiondoka kwenye uwanja wa mazoezi baada ya kumaliza kozi ya mafunzo. Basi lenye wanajeshi linasindikizwa na wakufunzi kutoka Romania, Finland na Uingereza. Vile vile, nchi za Magharibi na serikali ya Kiev haitafuti amani nchini Ukraine, na kwa hivyo juhudi za amani za nchi yoyote pamoja na Uturuki haziwezi kufanikiwa. Waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov anasema katika mahojiano na gazeti la Hurriyet. Namnukuu, kwa sasa wapinzani wetu hawaonekani kutaka amani. Mwitikio wa Ukraine kwa mpango wa amani wa Rais Vladimir Putin uliopendekezwa mwezi Juni ulikuwa uvamizi wa majeshi ya Ukraine kwenye eneo la Kursk pamoja na mashambulizi ya anga katika maeneo mengine ya mpakani, Lavrov alisema akitoa maoni yake juu ya matarajio ya upatanishi wa Uturuki katika mgogoro huo. Washington na washirika wake wanaendelea kutoa msaada mkubwa kwa Kiev kujadili uwezekano wa kutumia makombora masafa marefu ya magharibi kwa mashambulio ndani ya ardhi ya Urusi. Volodymyr Zelensky hajabatilisha agizo lake la kuzuia mazungumzo na Moscow. Kwa kuzingatia mazingira haya, inaonekana kuwa haiwezekani kwamba nchi yoyote ikiwa ni pamoja na Uturuki itafanikiwa katika juhudi za upatanishi. Hata hivyo, ushirikiano wa kijeshi wa Uturuki na Ukraine unazua taharuki dhidi ya hali ya nyuma ya juhudi za Ankara kupatanisha mzozo wa Urusi na Ukraine. Wakati huo huo, alibainisha kuwa Urusi ilithamini juhudi za upatanishi za Uturuki. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Schroeder, kansela wa Ujerumani kuanzia mwaka 1998 hadi 2005, alikosoa wazo kwamba usambazaji wa silaha kwa Ukraine unaweza kutumika kama chombo cha kuweka shinikizo kwa Urusi. Anasema, mtu asiseme kwamba tunaweza kuilazimisha Urusi kukubali amani kwa kusambaza silaha kwa Ukraine. Haijawahi kutokea jambo kama hilo katika historia ya Ulaya, na hili haliwezi kutokea kamwe, alisema. Kwa maoni yake, Ulaya inahitaji wanasiasa wanaowajibika ambao angalau watajaribu kujadiliana na rais wa Urusi Vladimir Putin. Schroeder anaamini kuwa lengo la Putin ni kulinda Urusi dhidi ya mashambulizi ya kigeni. Anasema, nadhani ana nia ya kulinda uadilifu wa Urusi katika kuilinda dhidi ya mashambulizi ya nje ya kijeshi na ya kiuchumi. Hili ni lengo halali na maafisa wote wa serikali katika nchi zote. Pia alitupilia mbali wazo kwamba mazungumzo juu ya Ukraine yanawezekana bila ushiriki wa Urusi kama upuuzi. Vile vile, uamuzi wa serikali ya Kiev kushambulia eneo la mpakani la Kursk la Urusi imekuwa kosa lake la kimkakati. Waziri wa zamani wa ulinzi wa Marekani na mkurugenzi wa zamani wa shirika la ujasusi la kati Robert Gates anasema, na ningesema hivi tu kuhusu uvamizi wa Urusi, uvamizi wa Kursk, maoni yangu binafsi ni kwamba hilo lilikuwa kosa la kimkakati. Hayo ni wanajeshi 30,000 wazuri sana wa Ukraine ambao nadhani walipaswa kutumika kuimarisha safu ya mbele katika eneo la Donbas ambako wako chini ya shinikizo kubwa na Warusi wanasonga mbele polepole sana, wakichukua kijiji kimoja kwa wakati, alisema katika hafla ya Woodrow Wilson Center huko Washington. Kwa maoni yake, Urusi ina uwezo wa kuendelea na operesheni yake maalum ya kijeshi nchini Ukraine hadi itakapoamua kwamba malengo yake yatimizwe, na kudharau uwezo wake wa kuendelea ni kosa kubwa. Pia alisema kwamba Magharibi imeidharau sana Urusi na labda inahusiana na kutosoma historia kutosha ya Urusi. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile, waziri mkuu wa Hungaria Viktor Orban amekosoa kusita kwa Ulaya kushiriki katika mazungumzo na Moscow. Anasema mazungumzo ni muhimu, vita bila mawasiliano yoyote ya kidiplomasia ni nadra. Huu ni unyama kwa mtazamo wa kidiplomasia. Ukweli kwamba Ulaya inafurahishwa na ukosefu wa mawasiliano na Moscow ni ushenzi na upuuzi, alisema wakati wa hafla iliyoandaliwa na gazeti la Well Watch huko Vienna. Kwa maoni yake, Ukraine haina nafasi ya kufikia malengo yake na hali inazidi kuwa mbaya siku hadi siku. Mchambuzi mwenye uwezo atakwambia kuwa Ukraine haiwezi kushinda. Mtu mwerevu atasema kwamba tunachohitaji ni pause na kusitisha mapigano. Kwa maoni yake, Ulaya inapaswa kuona kusitishwa kwa uhasama kama lengo lake kuu badala ya kutanguliza majaribio ya kuishinda Urusi. Ufaransa na Ujerumani zinahitaji kuchukua jukumu muhimu katika mchakato huu. Kwa hivyo Orban alitoa wito kwa Berlin na Paris kuharakisha na kuanzisha mazungumzo. Vile vile ukarabati unaendelea ili kurekebisha uvujaji mdogo wa maji kutoka kwenye kinu cha nyuklia cha Zaporizhzhia ambacho hakina tishio la haraka, wakala wa kimataifa wa Atomic anasema. Hatua ya Urusi kuwatesa raia wa Ukraine na wafungwa wa kivita ni uhalifu dhidi ya binadamu. Haya ni kwa mujibu wa wataalamu wa haki za binadamu wa Umoja wa Ulaya. Eric Moze, ambaye ni mwenyekiti wa tume huru inayochunguza ukiukwaji wa haki za binadamu nchini Ukraine, amewaambia waandishi wa habari kuwa jopo lake limepata kuwa wanawake kwa wanaume katika mikoa yote ya Ukraine iliyo chini ya udhibiti wa Urusi wamekuwa wakiteswa. Moze amesema kwamba Ukraine pamoja na mahakama ya kimataifa jinai ICC wanafanya uchunguzi kuhusiana na uwezekano wa kufanyika kwa matukio ya uhalifu wa kivita na uhalifu dhidi ya binadamu nchini humo, na huenda kama tume wakaitishwa ushahidi. Moze amesema makamisheni wake wamechunguza ripoti kutoka jela 41 tofauti katika maeneo 9 yaliyokaliwa na Urusi nchini Ukraine na maeneo 8 nchini Urusi. Amesema kwamba tume hiyo imebaini kuwa mateso ambayo hufanywa katika jela za Urusi yanafanywa pia katika jela zilizoko katika maeneo yaliyoyakalia nchini Ukraine. Kamisheni wa tume hiyo Vrinda Grover amesema wafungwa walibakwa, wakalazimishwa kuketi uchi kwa muda mrefu na kukaguliwa na kufanyiwa mambo mengine mengi zaidi. Grover amesema wahanga wengi wameripoti kudhalilishwa kingono na kwamba wameathirika kisaikolojia kutokana na mateso hayo. Kamishena mwingine Pablo de Greiff amewaambia waandishi wa habari kuwa kwa sasa wana ushahidi wa itifaki ya Urusi iliyohusika na uratibu na kuwezesha mateso katika jela na vituo vya kuwazuia wafungwa. Shukrani kwa Babu Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.